Araskiez on the Planet tuna kipengele kingine kinaitwa Moments. Moments inazungumzia matukio na kumbukumbu nzuri zisizosahaulika. Sasa Mama Hookup, katika hili kapu kuna maswali, na haya maswali utayasoma na kujibu kile ambacho ni kumbukumbu nzuri kuhusiana na biashara yako ya Mama Hookup. Karibu.
Siku ya kwanza kuianza biashara hii ya chakula ilikuwaje? Kiukweli kama tunavyojua mwanzo ni mgumu mno. Lakini ni kwa sababu ni ndoto ambayo nilikuwa naifikiria, ni ndoto ambayo nilikuwa napenda ujasiriamali wa hasa huduma ya chakula. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ngumu kupresent kwa wenzangu au kwa mwenzangu kwamba nafikiria kuanzisha biashara ya chakula. Nikajitahidi, nikafikisha wazo, wazo likakubalika, lakini namna gani naanza? Ngumu ikawa kwenye mtaji na namna ya kuweza kuanza kuambia wateja kwamba napika chakula fulani. Kwa hiyo kwa sababu eneo nililopo ni la wafanyabiashara, tuko hapa kona ya Shukrani Center Soweto, kuna wafanyabiashara wenzangu ambao tuko nao karibu na wana frames tofauti tofauti za maduka au saruni. Kwanza hao niliwafikiria ndio kwa wateja wangu wa kwanza. Nikaanza ile wiki kutengeneza kama flyers, matangazo ya kwamba nitamfikishia mtu kipeperushi na kumwambia Hook Up Pub and Kitchen tunapatikana Soweto, kona ya Shukrani Center, ila tunapika vyakula tofauti tofauti mbalimbali. Kwa hiyo nikawa naingia kila mlango ambao upo karibu yangu kama duka au ofisi na kuwakaribisha kwamba jamani, Jumatatu nitaanza biashara ya chakula, napatikana sehemu fulani, nitapika vyakula hivi na hivi na hivi, naacha mawasiliano yangu karibu, unitafute kwa ajili ya huduma ya chakula. Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ngumu kuwaelewesha watu ambao wanakuona ni mgeni na kweli ndo unaanza, lakini baadaye wakaenda wakaenda wakaelewa. Kiukweli ilikuwa ni historia ambayo ngumu kuisahau kwa sababu ilikuwa ni hivyo, ni namna gani ya kuwafanya watu wakubaliane na wewe kwamba utawalisha chakula. Unajua chakula ni kitu sensitive ambacho kinaigusa afya moja kwa moja. Kwa hiyo namna ile ya kuwashawishi mpaka kupenda, mpaka hivi leo mtu anaweza kunipigia simu na kuagiza chakula, kiukweli naona nilikotokea siko hapa nilipo. Tukio ambalo sitakuja kulisahau kwenye biashara yangu. Kiukweli tukio ambalo sitakuja kulisahau kwenye biashara, kama ninavyosema, hili lilikuwa ni wazo ambalo ni mimi nimelileta jipya kwenye familia. Ni ugumu ulikuwepo kwenye swali la kwanza. Kwa kweli tukio ambalo sitakuja kulisahau ni ile namna kwanza kuipresent biashara kwenye familia. Nikatoka nikamuelezea mume wangu kwamba tunatakiwa tufanye hiki na hiki, kwa mimi ndoto yangu nafikiria tukifanya hiki italeta impact nzuri kwenye familia na lakini pia kiuchumi. Kwa hiyo ikawa tena wazo nampelekea mama kwamba mama, nimefikiria mama huyu ambaye ni mama mkwe wangu. Kwa hiyo wazo lilikuwa nampelekea mama sasa, kwa mama nimefikiria kufanya biashara ya chakula, na kwa sababu mama kama nilivyosema ni mama mkwe wangu, lakini niko naye karibu, lakini pia nyumbani naishi naye karibu as a jirani. Ikawa nampelekea wazo kwamba sasa mama nafikiria kufanya biashara ya chakula. Kiukweli mama sikutarajia kwanza alipolipokea, alipokea wazo vizuri sana na kunisupport. Kama nilivyosema nilikuwa napenda upekee kuanzia mwanzo ndoto yangu kwamba upekee wa biashara yangu niitofautishe na wenzangu, kwanza kwenye namna ya kusave chakula changu au namna ya packaging kwa mtu anayetaka kuchukua take away. Kwa hiyo ndoto ya vyombo nilivyokuwa navitamani ni vile vyombo classic. Mtu akila kwenye chakula changu kwenye sahani nzuri au kwenye bakuli nzuri ajisikie tofauti kwamba anakula chakula cha hadhi yake. Kwa hiyo moja kwa moja ninapoanzisha biashara bado sikuwa na ule mtaji wa kupata vile vyombo unavyovitaka. Lakini kwa mama vile vyombo alikuwa navyo, yeye anavyo nyumbani kwake kama vyombo kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Ila kama support yake kwangu kwa kuanzia akaniambia, mwanangu, umefikiria biashara nzuri, mimi support yangu ya kwanza nitakupa vyombo.
ambavyo na imani vitakusaidia. Kiukweli kaenda naye kabatini, akaniambia chagua vyombo unavyovitaka. Nilichagua vile vyombo ambavyo nimeona vitanisaidia na vingine akavitoa yeye ambavyo ni vizuri kiukweli. Ukipaki chakula mule, ukimwandalia mteja kwenye ile sahani, mteja ana feel yuko comfortable sana anapopata kile chakula. Kiukweli hilo tukio ni kubwa ambalo kwangu mimi yani linanipa kumbukumbu kwamba sapoti kubwa ya kwanza nilipata kwa mama. Alisaidia kuikamilisha ndoto ya namna gani nifanye upekee wa chakula changu. Kwa alinipa vyombo vizuri, lakini pia alinipa maneno ya kunitia moyo na kuniambia mifano ya watu waliotangulia wa hapa hapa Mbeya nao wafahamu, lakini hata kugusia watu wa mbali ambao walikuwa wanawafahamu kwamba ukikazana utafika mbali zaidi, ukijitahidi kwenye hili utafika mbali zaidi. Kwa hiyo alinipa support kubwa sana kama mtaji wa kianzio, alinipa vyombo vizuri classic na ambavyo mpaka leo naendelea kuvitumia. Tukio lililogusa maisha ya watu. Tukio lililogusa maisha ya watu kwenye hii biashara yangu. Nikiongelea tukio lililogusa maisha ya watu na ambalo sitakuja kulisahau kiukweli, mimi nimekuwa mazingira ambayo ni ya sikuwa napata nafasi ya kwenda kutembelea niseme exactly watoto yatima au na vituo vya watoto yatima. Ila nikiwa hivi mkubwa na nikiwa tayari nimeshaanzisha hii biashara, ikatokea baadhi kati ya marafiki zangu, mmoja ilikuwa ni birthday yake. Kipindi ambacho anasherehekea birthday yake, yeye alileta wazo na kusema, mimi kupitia hii birthday yangu tarehe niliyozaliwa nataka kwenda kushare nao kula na watoto wenye uhitaji ambao ni watoto yatima. Ndio. Kwa hiyo pale akaandaa kama group ambalo limsupport ili kuongeza nguvu kipindi anapoenda kwa watoto yatima, awe na kitu kizuri cha kwenda kushare nao kule. Moja kwa moja mimi niliingia kwenye group kama rafiki, lakini pia group lilijadili kwamba tukiwa tunaenda kule tule tunywe na watoto, tufurahie ile siku, tucheze na kuenjoy pamoja na wale watoto ambao wana miss moment kama hizo. Kwa hiyo moja kwa moja walinifikiria kwamba Mama Hookup tuko naye huku kwenye group, Mama Hookup anatoa huduma ya chakula, basi mtu wetu wa kwanza awe wa kutupikia iko chakula awe ni Mama Hookup. Kiukweli group lilijadili budget ya chakula anachokitaka na tukafikia mwafaka, lakini mimi ikawa ni sehemu yangu sasa kusema hapana, tumefikia ile budget ya kiasi hichi, lakini ili tulifanya hili jambo kuwa jepesi zaidi, lakini na mimi nia ikiwa ni kama sehemu ya sadaka kwa ajili ya wale watoto. Tunajua kutembelea watu wenye uhitaji ni ibada, kwa hiyo ikawa ni sehemu yangu kusema kwamba sijawahi kufanya hiki kitu, ni iwe ni sehemu yangu ya sadaka ya mara ya kwanza. Kwa hiyo ni represent kwenye group kwamba basi tufanye hivi, kwa ile budget tulioifikiria tuigawe iwe nusu, ambayo kwamba tuweze kupata yale mahitaji muhimu tu, nipike bila faida, kwa sababu hii ni biashara, si ndio? Ambayo tunaweza kuiweka kwenye faida kwamba nitapika chakula nitakiuza kwa 3,000, basi kinipatie faida. Lakini kwa wale watoto nilichagua iwe sehemu yangu ya sadaka. Tuandae tu ile michango tutakayochanga, tuandae tu vitu ambavyo ni muhimu ambavyo vitanisaidia kupika kukipata kile chakula tunachokitaka, lakini isizalishe faida yoyote. Ile faida ambayo ningeweza kuipata moja kwa moja nilielekezea kama sadaka kwa watoto yatima. Nilipofika kule, kiukweli ilikuwa ni moment ya tofauti mno, kwa sababu kama ilikuwa ni mara ya kwanza nilifika kule, mpaka nilijihisi hata sadaka niliyotoa ni ndogo, kiasi cha kwamba watoto walifurahia. Tuliweza kuwapikia pilau, wali, nyama, wakanywa na soda, wakala na matunda. Kiukweli walifurahia, waliona kwao ni kama sikukuu. Kwa namna walivyoshukuru na walivyofurahi, mpaka baadaye nilihisi kumbe yani mimi niliona ni kidogo, lakini wenzangu wamekipokea kwa ukubwa ambao sikutarajia. Lakini vile vile nilitamani kwamba ningekuwa na uwezo ningetoa zaidi ya pale ambapo yani kiukweli ile tukio lilinifundisha vitu vingi na ni moment ambayo kuisahau Kwamba yani ilitokea nilihisi kwamba nimeyagusa maisha ya wale watoto moja kwa moja. Na kutokana niliwaona watoto wengine pale ambao ni wadogo zaidi wa miezi, nilitamani sasa kuwaprovidea kitu kingine cha tofauti. Kiukweli ni tukio ambalo nilihisi moja kwa moja mimi pamoja na biashara yangu nimegusa maisha ya wale watoto. Ni tukio ambalo kiukweli sitakuja kulisahau. Kwa mara ya kwanza napata mteja mtandaoni ilikuwaje? Yaani kiukweli furaha ambayo nilikuwa nayo kwa mara ya kwanza nagundua huyu mteja nimempata mtandaoni. Was like ametoka mbali kupitia tu mtandao kuja kupata huduma yangu. Kiukweli nilijisikia vizuri mno na nilitamani nimuandalie chakula mimi mwenyewe aridhike na apate ile testi ambayo tunaitangaza kwanza kwa maneno au kwa maandishi mtandaoni. Sisi hapa Hook Up tuna ratiba ya chakula. Siku hiyo, siku ambayo unapata mteja wa mtandaoni, ilikuwa ni siku ya ratiba ya biriani ambayo tunaipika kila Ijumaa. Nikiwa jikoni naiandaa ile biriani mida ya saa sita sita hivi ambayo tayari inakaribia kuiva na kuiweka kuwahudumia wateja. Walikuja watu wa company kama watu watano wakiwa wanashauku kwamba tumeshafika Hook Up sasa, tunamtaka mama Hook Up. Ametuambia leo Ijumaa kuna biriani nzuri. Na mimi nilikuwa niko jikoni, kiukweli moja kwa moja alipofika akasema exactly wewe utakuwa ndo mama Hook Up mwenyewe. Nikamwambia ndio, karibu. Najua sisi tumetoka mbali sana. Kwa hiyo tunataka kile chakula ulichotuambia. Alafu sisi tuna experience na biriani kwa sababu sisi tunaishi Dar, lakini mazingira tunayoishi tuna access ya kupata biriani lile tamu. Tumekuja Mbeya ni wageni. Tumepata mawasiliano yako kwanza na direction unakopatikana Instagram. Kwa hiyo tunapofikiria kuja Mbeya tuliingia mtandaoni na kusearch sehemu ambayo tunaweza kupata chakula kitamu. Na kwa sababu leo Ijumaa, moja kwa moja tukaona na ratiba ya Ijumaa, tukaweza kufika kutokana na direction yako, tukaweza kufika hapa Soweto kwa na Shukrani Center. Kwa hiyo tunafikiria kupata chakula kile ambacho umekisema mtandaoni. Kiukweli na mimi nikawakaribisha, nikafurahia kwamba wametoka mbali, basi ngoja niwahudumie vile ambavyo wanatakiwa. Na namna nilivyohudumia kuwapa kile chakula, kwanza waliniintroduce kitu kipya. Sisi tulizoea tunalipaki biriani kwenye sahani ya kula mmoja mmoja. Lakini wenyewe wakaniambia tunaona tuko watano, tunataka biriani sinia. Whatever una sinia hauna, unatakiwa tu utupatie sinia. Uzuri wake nina sinia ambayo sikuwahi kulitumia kwa shughuli kama hizo. Kwa hiyo akaniambia weka sahani tano humo na nyama zake na chakula na kila kitu ambacho tunaweza kulipaki biriani. Afu tule kwa pamoja. Kiukweli nilifurahia, walifurahia, lakini pia tulipata picha nzuri ambazo zilivutia na wakaahidi kwamba watawaambia na wenzao kwamba kiukweli Mbeya linapikwa biriani nzuri sana. Yaani kiukweli ile ni moment nzuri na ni kubwa kwangu mimi kufikiria kumbe biashara hii naweza nikahisi ni kwa uchache nawafikia watu, lakini watu nawafikia kwa ukubwa mno. Mtu anaweza kutoka mbali kufunga safari na kuja Hook Up kwa direction tu au kwa namba ya simu atakayoiona mtandaoni na kunipigia kutaka chakula. Kiukweli ni kitu kizuri sana na nilifurahia mno. Kiukweli na wateja walifurahia na kuondoka na history nzuri kwamba tumefika Hook Up, tukirudi tena Mbeya tutarudi kwa ajili ya chakula kitamu. Tukio lililogusa maisha yangu. Kiukweli nilihusisha na biashara hii hii kwa namna ambavyo imeweza kunigusa kwa kiasi kikubwa. Kama nilivyosema, ndoto yangu ni kutoa huduma ya chakula, tena chakula kizuri, chakula kitamu, lakini kuwafikia watu wengi zaidi. Baada ya kuwa na Hook Up kama mgahawa, Hook Up kama senta ya kula chakula kizuri, ila nikafikiria nitawafikia watu wengi zaidi kwa namna ipi. Kiukweli namna pekee niliyofikiria ni kupika chakula kwenye mashughuli. Tunapika chakula kwenye shughuli mbalimbali, uwe na shughuli yoyote ndogo ama kubwa, tunakuhudumia vizuri na vile ambavyo utaridhika. Lakini mwanzo ilikuwaje mpaka kupelekea kuhisi ni moment au kuweka ni kitu ambacho cha kumbukumbu kwenye maisha yangu, ikiwa ndo mwanzo sasa nafikiria kuanza kuwahudumia watu wengi zaidi, kama kwenye masherehe, mikutano, misiba na kadhalika, sehemu ambayo inawakutanisha watu wengi afu waweze wote kwa ujumla wao wapate test yangu ya chakula. Ilikuwa ni mwanzoni kabisa kwenye ile eneo letu la biashara, ni kama hivi ambavyo mmeweza kuona kwa uchache, kuna eneo ambalo watu wanaweza kukaa na kufanya vikao na nini. Kwa hiyo kikao cha kwanza watu walikuwa wanafanya shughuli yao ya harusi, ni watu wapya ambao mimi siwafahamu, wakasema basi walikuja kwangu kuni approach kwamba tunaomba tufanyie eneo lako la nanilia la huku nyuma sehemu ya kukaa wateja, tufanye kikao chetu, tuna harusi mwezi fulani, lakini na wewe karibu kama mwenyeji wa hapa usikilize kikao kinasema nini, kwa sababu ajenda yetu kuu ni maandalizi ya harusi. Nikawakaribisha, lakini mwanzoni wanavyoanza kujadili yale mambo, ilikuwa sasa hicho ni kikao cha awali kabla ya kikao cha kwanza. Wakawa wanafikiria kuwa na chakula cha kuwakaribisha wageni kwenye kikao cha maandalizi ya harusi. Na mimi kwa sababu walinikaribisha kwenye kile kikao cha kwanza kabisa cha maandalizi ya kuwakaribisha wageni kwenye kikao, wakaniuliza kwamba kuna mtu ambaye unamjua anapika chakula kizuri ili tuweze kumpa tenda ya kutupikia kwa ajili ya wageni kwenye kikao. Nikamwambia kwa kweli hapa mmefika, mimi ni mpishi wa chakula. Wakaniambia okay, basi kama utatupikia vizuri tunaweza kukupa tenda ya chakula cha sherehe yetu ambayo itakuwa mwezi fulani. Nikajitahidi siku hiyo, siku ya kikao ilivyofika, kuanza kufanya maandalizi mapema na kuwapikia. Ilikuwa ni bites tu kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wa hicho kikao ambao kikao cha maandalizi. Kikweli nilijitahidi kupika chakula kizuri mimi pamoja na timu yangu, na niliwaambia mapema kwamba sisi ndio kwanza tunaanza, kwa hiyo lazima tujitahidi tupike chakula kizuri kwa nguvu zetu zote, ili kwanza iwe ni presentations, hata kama tutakosa kazi kwa hawa, lakini iwe ni sehemu ambayo kati wao wawe ni mabalozi wazuri. Kiukweli siku ya kikao cha kwanza sasa rasmi cha maandalizi, ilipofika muda wa chakula, kila mtu alikifurahia chakula. Na kwenye mawazo sasa ya kusema tunaandaa kamati yetu ya maandalizi, ikawa moja kwa moja kwamba Mama Hookup atakuwa kwanza ndi mwenyekiti wetu wa chakula, lakini pia ni atakaye kuwa mpishi wetu rasmi wa shughuli. Kwa hiyo kuanzia pale yani nilianza kujisikia tayari ni mtu wa tofauti, kwamba tayari nimeshaanza kukubalika ambapo sikufikiria itakuwa hivyo kwa either kwa haraka ile. Kiukweli ilinitia faraja na kunitia moyo. Lakini pia kwa sababu nilikuwa ni mwanzo, ilikuwa ni rahisi niseme na wale walikuwa wananiona kwamba jamani, mimi napenda na nimefurahi mmenipa hii kazi, lakini kiukweli ilikuwa ni siku yangu ya kwanza, itakuwa ni siku yangu ya kwanza kuwahudumia watu kwa wingi namna hii. Wanakamati walinitoa hofu, wakaniambia hatujakuchukua kwa ajili ya kujaribu, tunajua unaweza. Kiukweli walinitia moyo kwa yale maneno, vikao viliendelea, bajeti ilitoka, na siku ya sherehe yenyewe niliwapikia chakula kizuri kiukweli, katika asilimia ambazo ninaweza kuziweka kwa namna ya chakula kilivyokuwa, kwa 70% niliweza kufanikiwa na kukitoa kile chakula cha, ilikuwa harusi ya wageni waalikwa 100. Kwa ukumbi tuliweza kulisha watu 100 na kama 110 hivi, pamoja na yani ukumbi mzima. Watu walifurahia chakula, na mpaka hadi mwenyekiti wa shughuli mwenyewe wa harusi aliweza kutoa ushuhuda kusema hiki chakula tumepata mpishi mpya kabisa kwa Mbeya ambaye anaweza akawa pia tukimtumia vizuri anaweza akabadilisha industry, kwa sababu tulizoea tuna watu wazima, lakini sasa hivi tunapata mpishi ambaye ni kijana lakini pia anaipenda kazi yake. Kiukweli yani ilinitia moyo yale maneno kwa asilimia zile. Kwa mwanzo ule niliona ni jambo kubwa sana, nimeweza kufanya jambo kubwa hata mimi mwenyewe kiukweli kwa nafsi nilijipongeza, mbali na pongezi za watu binafsi na watu na kamati nzima. Yaani kiukweli ilinitia moyo na kunifariji kwamba kumbe naweza kufanya kwa ukubwa. Ndivyo vile ambavyo nisaidia kufahamika mpaka leo Mama Hook Up tunapika kwenye shughuli kubwa kubwa zote ambazo zinaweza kuja mbele yetu. Tumeweza kuweza kuhudumia watu 100, lakini sasa hivi tupo kwenye capacity ya kuweza kuhudumia watu mpaka 500 kwenye shughuli yoyote, iwe kubwa ama ndogo. Una birthday, una baby shower, una bridal shower, una send off harusi, karibu tunaweza kukuhudumia kwa ukubwa ule, lakini na kwa kupata chakula kizuri, kila mgeni akafurahia, na tunatoa huduma mbalimbali kwa ukubwa zaidi.
Okay. Kunywa maji.